Juma Lokole ameposti, hii ni picha ya Diamond Platnumz na ni kutoka katika picha ambazo siku ya jana Diamond Platnumz aliziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Juma Lokole bwana ameposti na kusema kwamba roho yangu usingizi wa Bizuhura Zuchu kwenye mabano, hatima ya Mama Dangote kipenzi cha Watanzania, mzee wa Sasampa. Sasa watu wamekuja na kuanza kumshambulia kweli kweli Juma Lokole baada ya kuwa amesema eti Diamond Platnumz ni kipenzi cha Watanzania. Haya mengine yote hawana shida nayo. Roho yake Juma Lokole, usingizi wa Bizuhura Zuchu, hatima ya Mama Dangote, lakini hapa kwenye kipenzi cha Watanzania ndo watu wamekuja na kuanza kumshambulia. Huyu anasema hapo kwenye Watanzania naomba mimi hunitoe. Huyu anasema kwenye kipenzi cha Watanzania nitoe, mimi sijakutuma kabisa. Huyu anasema kipenzi cha nani, hebu acha dharau. Huyu anasema da, wa kiume unamwambia mwanaume mwenzako eti ni roho yako. Huyu anasema hapo kwenye kipenzi cha Watanzania naomba unitoe mimi kabisa, sipo. Mwingine anasema hapo kwenye Watanzania naomba unitoe mimi. Huyu anasema maliza kabisa, malizia kabisa kuwa ni mume wako. Watanzania gani tena jamani Juma? Watanzania gani jamani, mie simo. Kwenye hawa Watanzania naomba unitoe mimi. Kipenzi cha Watanzania gani na wewe? Unataka tu kutrendi kinafiki. Umekosa content za kuposti, basi unajichetua tu ili ujaziwe comments. Huyu anasema roho yako tena, mimi nilihisi wewe wa kiume bwana. Huyu anasema huyo ni mke mwenzio kwa Zuhura. Anasema labda kipenzi cha Wazanzibari, Watanganyika hapana. Kama huamini mwambie aende hata show ya, aandae hata show ya bure kipindi hiki. Sipendi mtu, anasema sipendi mtu bwana, hela zake ananigawia bwana Juma, tuheshimiane. Ana maana gani? Anasema kwamba mimi sipo kwenye kipenzi cha Watanzania. Nilimpenda lakini kwa hiki ambacho amekifanya kwa Watanzania sipo. Huyu anasema huyo ni mpenzi wako, acha kutujumuisha na sisi. Huyu anasema wewe mjinga nini? Huyu anasema uzuri sisi ni Watanganyika na sio Watanzania.